Nafikiri mahitaji ya mahakama ya wilaya na mahakama za mwanzo kwa wilaya Mkinga ni makubwa, na ndio maana ushahidi wenyewe ni kuwa na DC na kamati yake ya ulinzi na usalama, kwa sababu kuanzishwa kwa dola na vyombo vyake ni kitu cha msingi kwenye kuimarisha ulinzi na usalama kwa wananchi, ili kuwe na maendeleo ya kiuchumi na kijamii ambayo ni holistic. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa uongozi wa wilaya chini ya mkuu wa wilaya kwa ushirikiano mkubwa sana ambao wameutoa kwetu sisi mahakama. Eneo la ekari karibu 7 kwa ajili ya kujenga mahakama ya wilaya, lakini hapa tulipo ni jengo jingine kubwa ambalo kwa mazungumzo yanaendelea kati ya mahakama na wilaya na halmashauri huenda likatosheleza kabisa kwa kuanza, na kwa kulingana na mahitaji makubwa yaliyopo, kwa sababu tunahitaji kuwa na mahakama za mwanzo, tunahitaji kuwa na mahakama ya wilaya. Kwa hiyo ukiangalia adha ya wananchi wa wilaya hii kwenda Muheza, unaweza ukaona jinsi inavyo athiri shughuli zao za kimaendeleo. Kwa hiyo lengo letu ni kusogeza huduma kwa wananchi. Kwa mwaka huu wa fedha 2020/21 imeingizwa kwenye bajeti. Kwa hiyo mwakani, Mungu akipenda, kipindi kama hiki hatuongelei juu ya ujenzi wa lile jengo kwenye kiwanja kile, lakini nia yetu ni kuanzisha huduma mapema kadri tuwezavyo kwa kutumia jengo hili au kwa namna nyingine, ili tuweze kuungana na wenzetu ambao tayari wanafanya kazi zao. OCD yupo, usalama wa taifa wapo, TAKUKURU wapo, nimeona magereza nao nimeambiwa wameshatengewa eneo. Ofisi ya mashtaka ya taifa nafikiri na wao kwa jitihada za mkuu wa wilaya na kamati yake, nafikiri na wao watatengewa eneo. Nafikiri mahitaji ya mahakama ya wilaya na mahakama za mwanzo kwa wilaya Mkinga ni makubwa, na ndio maana ushahidi wenyewe ni kuwa na DC na kamati yake ya ulinzi na usalama, kwa sababu kuanzishwa kwa dola na vyombo vyake ni kitu cha msingi kwenye kuimarisha ulinzi na usalama kwa wananchi, ili kuwe na maendeleo ya kiuchumi na kijamii ambayo ni holistic. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa uongozi wa wilaya chini ya mkuu wa wilaya kwa ushirikiano mkubwa sana ambao wameutoa kwetu sisi mahakama. Kwa mazungumzo yanaendelea kati ya mahakama na wilaya na halmashauri, huenda likatosheleza kabisa kwa kuanza, na kwa kulingana na mahitaji makubwa yaliyopo, kwa sababu tunahitaji kuwa na mahakama za mwanzo, tunahitaji kuwa na mahakama ya wilaya. Kwa hiyo ukiangalia adha ya wananchi wa wilaya hii kwenda Muheza, unaweza ukaona jinsi inavyo athiri shughuli zao za kimaendeleo. Kwa hiyo lengo letu ni kusogeza huduma kwa wananchi.
Shukuru sana kwa ujio huu wa Jaji Kiongozi Mheshimiwa Feleshi kuja katika wilaya yangu. Wilaya hii iko mpakani mwa Kenya na Tanzania. Mpaka wetu ni kilomita 70. Kwa hiyo kuna changamoto zile za wahamiaji haramu ambao huwa tunashika, lakini kwa madawa ya kulevya hasa mirungi. Kwa hiyo uanzishaji wa mahakama hapa tutatatua hayo matatizo yetu hapa pa Mkinga badala ya kwenda Muheza, wakati mwingine tunawapeleka Tanga wale watuhumiwa. Amekuja jaji kiongozi na tumemuonyesha eneo la kujenga mahakama ya wilaya hekari 7. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni la kutosha kabisa, na kama watahitaji maeneo mengine kwa ajili ya kujenga nyumba za watumishi na yenyewe tutawapatia. Lakini pia tumekuja katika eneo hili ambalo ni jengo la halmashauri. Tulikubaliana kwamba tulitoe kwa ajili ya shughuli za mahakama, na wamekwisha tenga fedha za mwanzoni kwa ajili ya kulikarabati ili waanzie kufanyia kazi hapa, lakini baadaye wanajenga jengo lingine. Kwa hiyo nimefarijika sana katika hali hii, na kwa kuwa wamekwisha kuweka kwenye bajeti katika mwaka huu wa fedha kuanzia Julai mpaka Juni. Kwa hiyo tunaomba kwamba wale wadau wahusika, zile michakato iende vizuri, Ili waweze kujenga mapema, kwa sababu wanasema kwamba treni iko juu ya reli. Sasa tunapoanza kwenye bajeti ni kwamba treni iko juu ya reli, lakini ile inafika lini? Inaweza ikafika Juni ndio wakajenga. Kwa hiyo ninaomba kwa jaji kiongozi kwamba priority ya kwanza iwe Mkinga, kwa sababu ni eneo ambalo ni la mpakani mwa Kenya na Tanzania.